Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika habari za jioni. Uko nami Pendo Godson. Matangazo yetu yanaruka live kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro jijini Arusha nchini Tanzania. Karibu sana. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa William Lukuvi amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za ujenzi wa barabara ya lami kutoka kijiji cha Msembe lango la hifadhi ya taifa ya Ruaha hadi Iringa mjini. Tuungane na mwandishi wetu Gladness Koero akitujuza zaidi.
Waziri Lukuvi alitoa shukrani hizo wakati wa ziara yake katika kata ya Idodi alipokuwa akikagua miradi ya maendeleo kwa kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 20 Oktoba 2024. Lukuvi alieleza kuwa ujenzi wa barabara hiyo ni shauku ya muda mrefu ya wananchi wa jiji la Isimani na kampuni ya Chiko imeshinda tenda ya ujenzi wa kipande hicho. Pia alibainisha kuwa serikali imeboresha huduma za maji kwa wananchi wa Isimani kwa kuchukua maji kutoka Kilolo na Iringa mjini, hatua iliyowezesha kila kijiji kupata maji safi na salama. Aidha, Lukuvi alieleza kuwa serikali imetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa mfereji mkubwa wa umwagiliaji katika Pawaga utakaosaidia kilimo na kuchochea maendeleo ya kiuchumi. Kwa upande wake, diwani wa Idodi Mheshimiwa Julius Buta alishukuru serikali kwa miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo ukarabati wa barabara na kuondoa changamoto za maji safi.
Mheshimiwa Dr. Samia amepata pesa zote Benki ya Dunia kazileta huku, zinajenga barabara kutoka Iringa kuja Msembe kwenye gate, na kontrakta anayejenga ameteuliwa, ilitangazwa tenda ya dunia nzima, ameteuliwa kampuni moja inaitwa Chiko. Bahati nzuri Chiko huyo ndio anajenga uwanja wa ndege ndani ya Ruaha National Park. Kwa hiyo kwa sasa, ndugu zanguni wa Idodi, kwa utaratibu wa tenda za kimataifa, kontrakta akishateuliwa kama huyo anapewa miezi 3 ya kujiandaa. Kwa hiyo yuko ndani ya muda wake wa kujiandaa wa miezi 3. Baada ya miezi 3 ndio mtamuona huku, labda mwezi wa kwanza hivi wangapi, mtamuona huku anakuja kujenga kambi. Atakuja kujenga kambi, ataanza kuleta ya madubasha hapo atakapojenga, lakini tumekubaliana na yeye amekubali, na serikali, waziri wa ujenzi aliagiza tutajenga kuanzia huku kwenda hivi, yaani tutaanzia huku kwenda Iringa mjini. Ameomba fedha hizi Benki ya Dunia na amezileta zote Ruaha National Park. Kwa hiyo sisi watu wa Idodi tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza Dr. Samia kwa sababu ametutibu kidonda ndugu. Donda ndugu la huku ni barabara. Kilio chetu cha muda mrefu Mama Samia amekitibu, amejibu maswali yetu makubwa kabisa ya barabara kwa tarafa ya Pawaga. Tumpigie makofi, japo asikie hayupo, lakini ataambiwa. Barabara hii itajengwa kwa fedha ya serikali, itaajiri Watanzania kwa kazi wanazoweza kuzifanya, na kwenye hii miji yetu mikubwa hii Tungamalenga, Mapogoro, Idodi wataweka na taa za barabarani. Tulipokwenda Isimani, mama nilimwambia tangu nimeanza 95 Isimani kuna kata inaitwa Malenga Makali, kwa sababu hata ungechimba wapi ungepata Malenga Makali. Mama Samia amemaliza hii kazi kwa muda mfupi. Tumetoa zaidi ya bilioni 12. Tumechukua maji ya Iringa mjini tumeyaleta Isimani, tumechukua Kilolo tumeleta Isimani, tumejenga matanki kila kijiji. Leo kila kijiji cha Isimani wanakunywa maji safi na salama kama ya Idodi. Pawaga wao hakuna siasa wala maisha bila mpunga. Lakini wenzetu Mungu amewapendelea, mto Ruaha wote unaishia Pawaga. Ukitoka Pawaga unapeleka maji Mtera. Walikuwa na mfereji wa zamani. Mama katika miaka 3, moja ya programu ya kilimo kubwa kabisa ameanzisha ni kujenga mifereji ya umwagiliaji. Mfereji mkubwa kuliko yote Tanzania wa shilingi bilioni 55 unajengwa Pawaga. Kuna mashamba pale zaidi ya hekta 15,000 yako pale yanasubiri kumwagilia kwa mfereji huu.
Kwamba Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana na utupelekee salamu za kutosha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuleta pesa nyingi za miradi zaidi ya bilioni 3 tumezipokea kata ya Idodi kwenye miradi ya elimu, afya na maji. Mheshimiwa Mbunge, Hapa ulipokuja mara ya mwisho tulikuwa tuna changamoto ya maji bomba. Maji haya yalikuwa yanatoka kwa masaa mawili na baada hapo yamekatika. Lakini ukaagiza kwamba nitaleta watu kwa ajili ya kutatua hiyo changamoto. Tukapata milioni 241 ya kutatua changamoto na kero ya maji bomba, na sasa mradi ule umekamilika, bado kumalizia ofisi ya maji bomba. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia pesa hizi. Lakini Mheshimiwa Mbunge, ulipokuja hapa kwa mara ya mwisho, wananchi walisema tunapata shida sana kwenda Makombe, kwamba hakuna barabara inayotuunganisha Makombe, na sisi kipindi cha njaa uwaga tunahemea Makombe. Barabara ile sasa imefunguka na saizi mafundi wapo site wanajenga madaraja mawili, daraja la Kitanewa na lile la Makombe. Kwa hiyo tunakushukuru sana na utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupata fedha na kufungua hiyo barabara.
Uongozi wa mkoa wa Manyara umehimiza wadau wa michezo mkoani humo kuanzisha na kuendeleza aina mbalimbali za michezo ili kusaidia kuinua vipaji vya vijana na kuwapa fursa za mafanikio. Tuungane na Boniface Alan kwa taarifa hiyo.
Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga alitoa wito huo alipokuwa akifunga mashindano ya ligi ya Chemchem Cup mwaka 2024 yaliyofanyika katika kijiji cha Vilima Vitatu wilayani Babati. Queen Sendiga akizungumza katika hotuba yake, Sendiga aliwataka wadau kuwekeza zaidi kwenye michezo mkoani Manyara, akisema michezo si tu inainua vipaji bali pia inatoa fursa za ajira kwa vijana. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Babati Anna Mbogo aliunga mkono wito huo, akisisitiza umuhimu wa kuendeleza michezo kama njia ya kuhamasisha maendeleo ya jamii na kujenga mshikamano. Afisa mahusiano wa Chemchem Association Charles Sylvester alipongeza ligi hiyo kwa kuleta pamoja wanavijiji wa Burunge WMA na kusaidia kukuza mahusiano mazuri, lengo likiwa ni kuimarisha uhifadhi wa mazingira na wanyamapori kupitia michezo. Washindi wa michuano ya Chemchem Cup mwaka 2024, mashindano hayo yalihitimishwa kwa ushindi wa timu ya Majengo FC katika mashindano ya wanaume waliposhinda dhidi ya Bodaboda FC kwa magoli 2-1. Kwa upande wa wanawake, timu ya Upendo Queens ilishinda, na kwa vijana chini ya umri wa miaka 18 timu ya Mawen iliibuka mabingwa. Mashindano hayo pia yalijumuisha michezo ya jadi kama kuvuta kamba, kukimbiza kuku na kukimbia na magunia, ambapo washiriki walitunukiwa zawadi mbalimbali.
Naomba nichukue fursa hii adhimu kuwashukuru sana wenzetu wa Chemchem ambao ndio waandalizi wakubwa wa ligi hii. Hii ligi imekuwa ikifanyika kila mwaka na sisi kama mkoa tumeendelea kuunga mkono juhudi zenu na tunawashukuru sana kwa sababu mnatusaidia sana. Vijana wanakutana sehemu moja, wanaacha mambo yao mengi, wanafanya mambo ya msingi ambayo ni michezo, lakini kwa kutumia platform zenu pia tunapitisha ajenda mbalimbali za mkoa, za wilaya Babati, lakini hata ajenda za kitaifa. Michezo ni ajira, michezo ni upendo, lakini pia michezo ni mshikamano. Naomba wale wote ambao tumeingia kwenye ligi mwaka huu tuchukue manufaa tutakayoyapata yaende kutusaidia huko mbele tunakokwenda. Natamani kuona ligi hizi zikikua zaidi kama ambavyo nilikuwa natamani kuona michezo ikiingia katika mkoa wa Manyara. Lakini ligi hii maarufu ya Chemchem kila inapofanyika kila mwaka inakuja na ujumbe maalum, ujumbe ambao sisi kama wazawa wa Tanzania, wananchi wa Manyara, wakazi wa Babati, lakini na wenzetu wa Chemchem ambao wao ni wawekezaji katika sekta ya utalii, inasaidia sana kwenye kuongeza chachu kutumia ujumbe huo katika kuenenda na kuishi, lakini kuangalia namna njema zaidi ya kuweza kulinda hifadhi zetu wakiwemo wanyama, kwa sababu bila ya wanyama hakuna utalii, na asilimia kubwa ya mapato ambayo tunapata katika mkoa wetu pia yanatokana na utalii.
Lakini kikubwa, ujumbe mkubwa katika ligi hii ni kuhifadhi mazingira, kuhifadhi mazingira na vile vile tuokoe twiga, ndio ujumbe wa, yani kauli mbiu ya mwaka huu, okoa twiga. Michezo ni ajira vile vile, lakini michezo hii vile vile inawasaidia hata wananchi kuungana kwa pamoja na kuja kupata ujumbe mbalimbali wa uhifadhi wa mazingira.
Chediara naye anataka kuvuta kamba, simuelewi. Unavuta kamba eh? Umeona hiyo nduku tu hiyo? Eh.
Kwa hata wale ambao ni wawindaji haramu wanaweza kujikuta wanaacha kwa sababu ili kusudi kuokoa twiga, lakini na wanyama wengineo.
Asante. Asante. Sawa.
Lengo kubwa la haya mashindano ni kuweza kuijenga jamii, kuweza kuona wanavyoweza kunufaika na masuala zima la uhifadhi. Na Kauli yetu mbiu kwa mwaka huu ilikuwa okoa twiga. Twiga ameonekana ni mnyama mmoja hadimu sana, ni mnyama ambaye tunatakiwa tumlinde. Kwa hiyo kwa pamoja leo tumetembea na kauli mbiu ya okoa twiga. Toka mashindano yalipoanza ilikuwa ndio kauli mbiu yetu, na leo tumehitimisha. Na kama mlivyoona mashindano yameenda vizuri sana, watu wamefurahia, timu zote zimefurahia, wananchi wamefurahiana, na pia michezo hii inatufanya sisi kuweza kuweka jamii hii pamoja, kuweza kukutana. Kwa hiyo ni sehemu moja hapo ambayo inaweza ikawafanya jamii ambayo wametengeneza WMA ya Burunge WMA kuweza kukutana.
Ili kuimarisha usimamizi katika sekta ya madini, Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amezindua rasmi magari mapya 25 yatakayosambazwa katika ofisi ya maafisa madini wakazi wa mikoa. Uzinduzi huo umefanyika kwa makabidhiano ya magari hayo kwa maafisa hao waliohudhuria hafla hiyo na kulenga kuboresha ukusanyaji wa maduhuli na kudhibiti mianya ya upotevu wa mapato. Tuungane na Gladys Koero akitujuza zaidi.
Uzinduzi huo umehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Naibu Waziri wa Madini Mheshimiwa Daktari Steven Kiruswa, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini Msafiri Mbibo na Kaimu Katibu Mtendaji wa Tume ya Madini Mhandisi Ramadhani Lwamo pamoja na watendaji kutoka Wizara ya Madini na taasisi zake. Katika hotuba yake, Mheshimiwa Mavunde alieleza kuwa Wizara ya Madini ina mpango wa kununua jumla ya magari 89 na pikipiki 140 kama sehemu ya juhudi za kuboresha usimamizi wa sekta hiyo. Magari hayo yatasaidia maafisa madini wakazi wa mikoa katika shughuli zao za ufuatiliaji hasa katika ukusanyaji wa maduhuli na kudhibiti utoroshaji wa madini. Magari hayo 25 yaliyozinduliwa ni awamu ya kwanza kwa mpango huo na tunatarajia kupata magari mengine 89 pamoja na pikipiki 140 zitakazosambazwa nchini, alisema Mheshimiwa Mavunde.
Ndugu zangu, leo tumekusanyika hapa ikiwa ni mwendelezo ya kile ambacho tumekuwa tukikisema mara zote juu ya shukurani kubwa ambazo tumeendelea kumpa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kuiboresha na kuimarisha Wizara ya Madini kupitia ongezeko kubwa la bajeti ambalo limetufanya hivi sasa tuwe tuna urahisi wa kutekeleza majukumu yetu. Ndugu waandishi wa habari, bajeti ya Wizara ya Madini imeongezeka kutoka shilingi bilioni 89 mwaka wa fedha uliopita mpaka kufikia shilingi bilioni 231. Jukumu kubwa lililo mbele yetu hivi sasa ni kuhakikisha ya kwamba sekta hii ya madini inaendelea kutoa mchango chanya katika ustawi wa uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Mwaka 2017, baada ya kufanyika marekebisho ya sheria, ilipelekea uundwaji rasmi wa Tume ya Madini, na tume ilipewa jukumu la kuhakikisha kwamba inasimamia ukusanyaji wa maduhuli ya serikali kupitia sekta ya madini. Kwa kipindi cha muda mrefu, Watanzania wengi imekuwa ni kiu yao kubwa kuona sekta hii inasaidia kuchochea katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Na sekta ya madini ni kati ya sekta chache ambazo zinaangaliwa katika kukuza na kuimarisha uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Hivyo tunayo malengo yetu ambayo tumejiwekea ya kuhakikisha kwamba tunaingiza katika mfuko mkuu wa serikali fedha ya kutosha kupitia sekta ya madini. Mwaka 2015 2016 sekta ya madini kwa mwaka mzima iliingiza katika mfuko mkuu wa serikali shilingi bilioni 161. Mwaka huu 2023, 2024, 2025 tumewekewa lengo na Wizara ya Fedha ya kukusanya shilingi trilioni 1, na makusanyo ya siku 90 tangu kuanza mwaka wa fedha mpya inatudhihirishia kwamba tutakwenda kuyafikia malengo yetu. Tulijiwekea malengo ya kukusanya shilingi bilioni 249 ndani ya siku 90, lakini mpaka nazungumza nanyi hivi sasa tumekusanya zaidi ya shilingi bilioni 287 na tumevuka lengo kwa asilimia 106. Hivyo kwa vitendea kazi hivi, maana yake vinakwenda kuimarisha zoezi zima la kazi za kila siku za Tume ya Madini kupitia ofisi za maafisa madini wa kazi, ili pia kusaidia kwenye ufuatiliaji na vile vile kuongeza makusanyo yetu na kuziba mianya ambayo yanapelekea kukosekana kwa mapato. Kwa hiyo vitendea kazi hivi ya magari 25 Awamu ya kwanza inakwenda kusaidia katika kuimarisha usimamizi wa sekta ya madini kupitia Tume ya Madini, na tunaamini kabisa ya kwamba kwa sababu maafisa madini wakazi wetu wengi walikuwa wanafanya kazi katika mazingira ambayo yalikuwa rafiki sana, wengi hawakuwa na vyombo vya usafiri, lakini haya yote wanayafanya wakiwa katika mazingira ambayo hayakuwa rafiki sana. Sasa hawana cha kujitetea. Mheshimiwa Rais ametufanyia kazi kubwa. Tuna magari 89 na pikipiki 140. Leo tumeanza na magari 25 kwa sababu hatuwezi kuyasubiri yote yafike 89 ndio tuanze kuyagawa. Kazi yetu sisi ni ya kila siku na malengo yetu sisi ni ya kila siku. Kwa kila ambavyo yatakuwa yanaingia magari tutakuwa tunayagawa. Kwa hiyo leo nipo hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi magari haya 25 na pikipiki ambazo zitakuja baadaye ambazo zitakwenda mikoani ili kuendelea kusaidia kufanikisha na kurahisisha kazi chini ya Tume ya Madini. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hii ni nyenzo kubwa, ni nyenzo ambayo itatusaidia sana kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea ya kukusanya shilingi trilioni 1. Rai yangu, mpo hapo watumishi wa serikali, magari haya yakatumike kwa kazi iliyokusudiwa. Nishatoa maelekezo kwa katibu mkuu, tunayafunga magari yote ya GPS, tuna uwezo ya kuyaona tukiwa makao makuu na kazi ambayo yanafanya kwa maana ya mizunguko. Kwa hiyo niwaambie mapema kabisa ndugu zangu wa Raimoza ambao mpo hapa, ambao tutawakabidhi haya magari, ni magari ambayo tutakuwa tunaangalia na kazi ambayo yanaifanya. Hatutegemee magari haya yaende kukaa au yakatumika katika shughuli ambazo sio shughuli ya msingi ya Wizara ya Madini. Kwa hili pia Katibu Mkuu, naamini mmezingatia maelekezo yangu tangu awali, na magari yote haya yafungwe GPS, tuna uwezo wa kuyaona tukiwa makao makuu.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko amewapongeza walimu kwa mchango wao mkubwa katika jamii, akiwaita kuwa ni nyota zinazong'ara katika maisha ya wanafunzi na jamii kwa ujumla. Tuungane na mwandishi wetu zaidi akitujuza.
Biteko alisema hayo wakati wa kuadhimisha Siku ya Walimu Duniani, ambapo alisisitiza umuhimu wa walimu katika kulea na kuandaa kizazi kijacho cha viongozi wataalamu na wananchi wenye maadili mema. Akizungumza, Dr. Biteko alisema mwalimu ni nyota inayoangaza, akiongoza njia kwa wengine ili waweze kufikia malengo yao maishani. Bila walimu, maendeleo ya nchi na ustawi wa jamii hayawezi kufikiwa. Aliongeza kuwa walimu si tu watu wanaotoa maarifa kwa wanafunzi, bali pia wanawalea katika misingi ya uwajibikaji, nidhamu na maadili.
Kwa nini tuliamua tuwe na siku ya kuwakumbuka walimu na kuwa na sherehe ya walimu wetu? Mwaka 2015 wakati nachaguliwa kuwa mbunge, itakumbuka wakati ule tulikuwa na miaka mitatu tu tumeunda mkoa wa Geita. Vipimo vyote tulikuwa tukifanya mitihani, iwe ya darasa la 4, iwe darasa la 7, iwe form 2, iwe form 6. Kama hatui wa mwisho Bukombe, tunakuwa wa pili kutoka mwisho miaka yote, na walimu ni mashahidi wako hapa. Nikaenda Runzewe nikakutana na walimu, nikauliza tatizo ni nini? Mimi mbunge mjanja hivi halafu wilaya yetu inakuwa ya mwisho. Wakaniambia tatizo ni moja, kuna wakati mnatusahau wenzetu na wewe ni mwalimu mwenzetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niliona deni. Nikamwambia sasa tufanyeje? Tukutane siku moja tufanye tathmini, tutiane moyo, lakini tukumbushane wajibu wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka niripoti kwa mfano mwaka wa jana tu tumeshatoka kuwa wa mwisho kwenye mkoa huu kabisa. Na nawapongeza sana walimu wa wilaya ya Bukombe na walimu wa mkoa wa Geita. Labda nikisema kuwapanga wale mliokuja kutoka wilaya nyingine msiumie. Ni hali halisi tunazungumza, si alitangazwa tukasoma wote. Darasa la 7 mwaka wa jana ufaulu wetu ulikuwa asilimia 82.9. Na kwenye mkoa tulikuwa nafasi ya pili kati ya halmashauri zote 6. Darasa la 4 mwaka jana ufaulu wetu ulikuwa wa chini kidogo, ilikuwa asilimia 78. Nafasi yetu ilikuwa ya pili kwenye mkoa. Tulipokuja sekondari kidato cha pili ufaulu wetu ulikuwa asilimia 98 na tuliongoza kwenye mkoa wa Geita. Kidato cha 4 nafasi yetu ikawa asilimia 96, tuliongoza mkoa wa Geita. Kidato cha 6 nafasi yetu ilikuwa ya kwanza mkoa wa Geita, Na tulikuwa 100%. Na tulivyofanya moko ya kanda inayohusisha mikoa mitano, halmashauri 37, sisi wilaya ya Bukombe tulikuwa watatu tukiwa nyuma ya Ilemela na Nyamagana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiona matokeo kama haya, tenga siku moja tuambie walimu asanteni. Asanteni kwa kutupa heshima, asanteni kwa kuinua elimu kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Nataka niwaombe walimu wa Bukombe na walimu wote mlioko hapa, msivunjike moyo. Kazi hii ni kazi takatifu. Kazi hii ilifanywa na Yesu. Kazi hii ilifanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kazi ya uumbaji. Ni kazi ambayo matokeo yake ni kumwona mwanadamu mstaarabu akipita barabarani bila kuvua shati kwa sababu amepita kwenye mikono yetu. Ni kazi ambayo inamzalisha daktari, ni kazi ambayo inamzalisha mwalimu mwingine. Fahari ya mwalimu ni kumwona mwanafunzi anafanikiwa. Wito wangu kwa walimu wa Tanzania, kila wakati mjue kuwa maisha yenu ni kielelezo kwenye maisha ya taifa letu. Watoto wanaokuja mbele yenu muendelee kuwaona kama taifa la kesho, tena mkiwaandaa kuwa watu waungwana kwa ajili ya kujenga kesho yetu njema. Tutakapozeeka, Mungu akitupa maisha marefu na uzee ukaja, basi tuwe na uhakika uzee wetu utakuwa salama, kwa sababu mtakuwa mmetuandalia taifa lililo jema. Ninawashukuru sana walimu, na leo ni siku yenu, naomba mtambue nyinyi ni nyota inayoangaza nikiwa pamoja na ninyi. Nawashukuru mno, na kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapa, ningetamani kusema mengi, lakini mnikubalie nijizuie sana kusema, niishie kusema asanteni walimu wa Bukombe, asanteni walimu wa Geita, asanteni walimu wa Tanzania, asanteni wageni wote mliokuja kutoka mbali kuja kuungana nasi ili muweze kuungana pamoja nasi.
Kongamano la 10 la joto ardhi Afrika limeanza kwa mafanikio jijini Dar es Salaam likiwaleta pamoja wataalamu takriban 800 kutoka nchi 21 duniani. Tuungane na mwandishi wetu akitujuza zaidi.
Kamishna wa umeme na nishati jadidifu Mhandisi Innocent Luoga alizungumza kwa niaba ya naibu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati Daktari Katibu Kazungu akisema kuwa kongamano hilo ni sehemu ya programu ya siku 7 iliyojaa mafunzo mbalimbali kuhusu joto ardhi. Tanzania kama mwenyeji wa kongamano hilo inaendelea kuimarisha sekta ya nishati chini ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Tanzania ina maeneo takriban 52 yaliyoainishwa kwenye uwekezaji wa nishati ya joto ardhi, huku miradi mitano ikiwa tayari imeanza kuendelezwa ikiwa ni pamoja na Ngozi, Kiejo, Mbaka, Ruhoi, Natroni na Songwe. Meneja mkuu wa kampuni ya uendelezaji wa joto ardhi Tanzania, Matthew Mwagomba, alibainisha kuwa kongamano hilo litajadili pia masuala ya gesi ukaa na upunguzaji wa gesi hiyo. Mkuu wa ofisi ya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa mazingira UNEP kwa nchi za kusini mwa Afrika, Mesereti Teklemariam, alipongeza Tanzania kwa kuandaa kongamano hilo kwa mafanikio na kutoa kipaumbele kwa maendeleo ya joto ardhi. Matarajio ya kongamano hilo inalenga kuongeza fursa ya uwekezaji na kuhakikisha maendeleo ya joto ardhi nchini, huku makamu wa rais Dr. Philip Mpango akitarajiwa kufunga rasmi kongamano hilo.
Leo hii niko hapa nimefanya uzinduzi wa mafunzo ya awali kwa ajili ya kongamano hili la joto ardhi kwa nchi za Afrika kwa niaba ya, na nimefanya uzinduzi huo kwa niaba ya katibu mkuu, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati Dr. Katibu Kazungu. Kongamano hili linahusu uendelezaji wa joto ardhi katika nchi za Afrika, na hili ni kongamano la 10 sasa hivi linafanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Na hii ni mara ya pili kwa kongamano kubwa la kuendeleza rasilimali ya joto ardhi kufanyika katika nchi yetu. Kongamano la tano lilifanyika mwaka 2014 Arusha, ambalo lilikuwa linahusu pia uendelezaji wa joto ardhi. Kongamano hili leo fungua kwa ajili ya mafunzo. Kongamano la siku 7 limeanza leo tarehe 21 mpaka tarehe 27. Tarehe 21 mpaka tarehe 22 ni kwa ajili ya kuendesha mafunzo kozi mbalimbali za uendelezaji wa joto ardhi. Tarehe 23 mpaka tarehe 25 ndio litakuwa kongamano lenyewe kuu, tunaita main conference, ambalo litafanyika katika ukumbi huu wa Mwalimu Nyerere, na mgeni rasmi katika ufunguzi huo atakuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango. Lakini pia litakuja kufungwa tarehe 25 Na litafungwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kongamano hili linahusisha takriban nchi 21 ndani ya Afrika ambazo zote pia zimealikwa. Tunatarajia watakuwepo mawaziri katika hizo nchi 21 ndani ya Afrika, lakini pia kuna nchi kutoka nje ya Afrika ambao wanashirikiana na Tanzania katika kuendeleza rasilimali joto ardhi. Nchi hizo za nje ni pamoja na Japani, pamoja na New Zealand, lakini na Iceland. Lakini kwa nchi za ndani hapa tunazo nchi zote ambazo zinapitiwa na hili bonde la ufa la joto ardhi. Nchi hizo ni pamoja na Kenya, Uganda, Ethiopia, Malawi, Zambia, Djibouti, lakini pia tunazo Komoro na wote wamo, Nigeria, Cameroon, nchi takriban 21 zitashiriki. Kwa hivi ninavyoongea leo hii tayari washiriki takriban 200 watashiriki katika haya mafunzo ya awali ambayo tumeyafungua leo, na haya mafunzo yatafanyika kwa siku mbili kama nilivyosema, leo na kesho. Na katika haya mafunzo yanahusu masuala mbalimbali ya kuendeleza joto ardhi. Hapa tutakuwa na wataalamu wa masuala ya sayansi, lakini tutakuwa na wataalamu kwenye masuala ya sera, masuala ya sheria na masuala ya kanuni katika kusimamia uendelezaji wa joto ardhi. Kwa hiyo na haya mafunzo yanaendeshwa na pia na wabobezi. Wabobezi hao wanatoka vyuo mbalimbali kutoka nchini New Zealand, kutoka Japan, kutoka hapa Tanzania pia. Na hapa lazima niseme kwamba washiriki wa Tanzania wamekuwa wengi zaidi. Kwa hiyo katika hizi siku mbili wataalamu hao watakaa, watachakata namna gani ya kuendeleza joto ardhi katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni katika masuala ya kiufundi. Eneo la pili katika masuala ya sera, lakini eneo la tatu pia katika masuala ya uwekezaji, na eneo la nne katika masuala pia ya fedha. Sasa haya maeneo yote wataalamu wapo na watajadili.
Mtazamaji, na katika habari za michezo pamoja na burudani, tuungane na Boniface Alan akitujuza katika michezo kuna jambo gani.
Klabu ya soka ya Tabora United imetangaza kuachana na aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Francis Kimanzi pamoja na aliyekuwa msaidizi wake Yusuf Chipo. Kwa mujibu wa taarifa ya klabu hiyo iliyotolewa leo Oktoba 21, imesema kuwa uamuzi huo umechukuliwa kutokana na mwenendo usioridhisha wa klabu hiyo tangu kuanza kwa msimu huu wa mwaka 2024 2025. Uongozi unawashukuru kwa kipindi chote waliochukua nafasi katika utumishi wao na kwamba tunawatakia kila laheri kwenye maisha yao ya nje ya Tabora United, imesema taarifa hiyo. Tabora United ipo nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC ikiwa na alama 8, ambapo imecheza michezo 8 mpaka sasa na imeshinda michezo miwili, kutoa sare 2 na kufungwa michezo 4.
Nikushukuru sana mtazamaji ambao umechagua SQF TV kwa habari mbalimbali ambazo tumekuandalia jioni ya leo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki matangazo haya, jina langu ni Pendo Godson, nikutakie wakati mwema.